Sasa ni afueni kwa mwaniaji wa ugavana kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja baada ya jopo la kutatua migogoro la IEBC kutupilia mbali kesi dhidi yake. Sakaja alidaiwa kumiliki shahada gushi ya chuo kikuu cha Team kutoka Uganda, IEBC ikimwondolea lawama afisa wa IEBC aliyemuidhinisha.
The second respondent has no jurisdiction to investigate or otherwise ascertain the authenticity of academic certificate presented to it by the political party aspirants beyond the provisions of Regulation 47 of the Election General Regulations. The second respondent acted within the law when clearing the first respondent to stand for elections. And these are our final orders. Our final order is that this complaint be and is hereby dismissed with no adverse costs.
IEBC imesema jopo lake halina uwezo wa kisheria kufanya uchunguzi wa shahada hiyo. Kwa upande wa Sakaja, amehoji kuwa kesi hiyo ilikuwa ya kisiasa na kuwa atashiriki uchaguzi wa Agosti 9.
We are law-abiding citizens. I am a law-abiding citizen. I'm a public servant as the current senator of Nairobi, and we shall abide by all the provisions of the law. I am glad that we've been vindicated. We stand qualified. We have the requisite qualifications to run for the office of Governor of Nairobi. And not just that, we're not just running for the sake of running, but we're in it to win it so that we can transform this great capital of ours, of Nairobi City County.
Uamuzi sawia pia ulifanyika kwa mwaniaji ugavana kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti. Wavinya pia alidaiwa kutumia shahada gushi ya chuo kikuu Uingereza, IEBC pia ikisema haina uwezo wa kuchunguza iwapo shahada hiyo ni feki.
It was all over the media. My people were very, but they were very jittery, but I want to thank them for standing by me. I want to thank them so much. Sasa nawaambia leteni ingine tumalizane na nyinyi. Na mimi siwaogopi, na tarehe 9 mwezi wa 8 nitawaangusha chini pajichore kamtu.
Hata hivyo, mgombea wa useneta kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa alipata pigo baada ya ombi lake la kuidhinishwa na IEBC kutupiliwa mbali. Jopo hilo likisema Karungo aliondolewa afisini na bunge la kaunti ya Kiambu kwa kutumia mamlaka yake vibaya kama waziri mdogo wa kaunti, na hivyo basi haruhusiwi kisheria kugombea wadhifa wowote, akiapa kuelekea katika mahakama kuu Jumatatu.
Thank you, Counsel.
Giverson Maina, K24, Nairobi.